Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabade, tuko Mbungoni na tukisema hivi tuamaanisha kwamba tuko msikiti wa Mbungoni, na ni hivi majuzi tuliambia kwamba wakazi wa hapa wana hamu huu msikiti ukamilike, lakini wakatuomba ikiwa hilo litakuwa ni gumu, basi angalau kupatikane tu shilingi 100,000 ili tuweze kuiweka floor watu waanze kuswali, na baada ya kupata shilingi 300,000 nyingine tutaweza kukamilisha na tutaufungua rasmi insha Allah. Na alhamdulillah, baada ya kuirusha ile video juzi, wakajitokeza watu mbalimbali na wakaweza kuchangia. Miongoni mwa wale waliochangia ni mandugu zetu au maahawati wetu wa kutoka Oman, wamenitumia shilingi 182,000, na ndugu yetu Abdallah Bakor akanitumia shilingi 13,000, na mwingine Navid Abdallah akanitumia shilingi 50,000, shilingi 20,000 akanitaka niziingize katika mradi wa ndugu zetu wa Basuba, na shilingi 30,000 akanitaka niziingize katika mradi wa msikiti huu. Na dada yetu Amina, sitomtaja babake kwa sababu najua wengi hawataki kutaja majina yao, lakini nimechanganyikiwa kwa vile nimetumiwa na watu wengi hizi pesa, sijui nani hataki kutaja jina, nani hataki. Basi yule ambaye nitamtaja na pengine hataki kutaja jina lake, sitotaja jina la babake. Amina kutoka Malindi akatumia shilingi 15,000. Abdurrahim naye akatumia shilingi 5,000. Fatma Abdallah akanitumia shilingi 1,500, na Fatma Abdallah ni wengi. Nura Muhammad akanitumia shilingi 2,000. Kwa jumla hizo zitakuwa ni 251,500. Mwenyezi Mungu awabariki nyote ambao mliweza kuchangia katika pesa hii na wale ambao waliochangia kuanzia msingi, miongoni mwao ikiwa ni mandugu zetu kutoka kikundi cha Safina ambao wao waliweza kutuma michango yao mingi, alhamdulillah, na wengineo waliotuma mana zao ambao tulielezea katika video iliyotangulia. Mwenyezi Mungu awabariki nyote nyote nyote, ni katika wale ambao mtakao kujengewa majumba peponi kesho siku ya Kiyama, kila aliyechangia shilingi yake hapa. Kwa hivyo twafurahika sana kwa mchango wenu huu wa leo na michango hii ambayo iliyotangulia mpaka jengo likafika hapa. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Na imani pesa hii ambayo tumekuja nayo leo shilingi 251,500, na imani tutaweza kuweka floor na tutaweza kufanya mambo mengine inshallah. Hapa tutakuwa tumebakisha kama shilingi 200,000. Tukipata 200,000 mpaka finishing itabakia na nini? Carpet na feni, speaker, msikiti utakuwa umekamilika inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukuru lillahi ala kulli hali wa auni. Ama kwa kweli hii ni neema ambayo pia kushukuru kwake, neema za Mwenyezi Mungu mwanzo ni nyingi, lakini hii twaona ni ya kutukaribisha zaidi na Mwenyezi Mungu, na pia kwa sisi ambao tuna uzito uzito wa kutembea mahali mbali, inaonekana itakuwa nafasi yetu ya kupata saa yote tutakuwa tuko hapa, Mwenyezi Mungu akijalia na atie baraka. Mimi hasa moyo wangu wa dukuduku wasema umsikiti utakuwa mkubwa, uwe mkubwa zaidi kushinda hata misikiti ambayo iko hapa na ujae kabisa. Na mimi nashukuru sana sana. Mwenyezi Mungu abariki.
Inshallah. Amin, amin. Basi pia bila kusahau kumshukuru dada yetu ambaye ndiye aliyetoa ardhi kama hii, ambaye ni mtoto wa mzee wetu huyu mnayemwona hapa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.